Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad nabihi ummihi wa ala alihi wasahbihi ajmain wa ba'd. Baada watazamaji na wafuatiliaji wa Nadua Online TV, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, sasa tunakwenda kufundishana miujiza na maajabu ya mti wa ufyambo kama tulivyofundishwa na wazee mbalimbali katika ulimwengu wa tiba. Watu wengi tunaufahamu ama tunauona. Ufyambo ni mti wenye kukubalika mataifa mbalimbali. Mfano Uganda, wao ukiona mtu anaolewa sasa hivi, anafunga ndoa ama anaingia kwenye ndoa, wazee wao wanatengeneza unga maalum, unaweza kufika hata nusu au kilo, wanatengeneza kama kumpa kama kwenye juisi fulani hivi ama kama chakula. Sasa wao wanaamini ule unga unasaidia kuongeza joto, wale watu wawe na uwezo wa kufanya tendo la ndoa kwa muda mrefu sana, ama kwa hali ya kuwa comfortable and relaxes, sawa, au flexible fulani. Ina maana ukienda kutafuta unga wa rufyambo Uganda ni kitu ambacho chenye kukubalika na chenye kuaminika sana. Lakini kwa wataalamu wa tiba wanajua wazee wale kwa nini wanawatumia vile, ingawa watu wengi wanaamini ule unga unatumika kama sehemu ya kuongeza CD4 zao waweze kuwa na nguvu za nguvu, waweze kufanya tendo la ndoa sana na masuala mengine. Lakini kuna baadhi ya watu ukienda wanapewa, wanatengeneza yani huo unga wa rufyambo ama huo mti wa rufyambo wanatengeneza kama juice ambao kama bongo bongo ama sisi Waswahili tushazoea, mwana mtu anaenda sehemu na kunywa mchuzi wa pweza nini, ama ukienda koko kule unakuta kuna watu wanatengeneza juisi labda ya juisi fulani tu ya mitishamba au juisi ya matunda tofauti tofauti kwa ajili ya kujiongezea afya ya mwili. Kwa hiyo ukizungumza kitu cha rufyambo unazungumza kitu kikubwa sana sana sana. Wataalamu wa tiba wanajua zile zinasaidia mke na mume wakitumia wanakuwa na upendo mkubwa sana, kwa sababu kila mmoja anakuwa na hamasa ama anakuwa na hamu au ashiki na kwa ndefu. Ina maana wakiwa wanafanya tendo la ndoa wana enjoy sana. Kwa hiyo inakuwa ni njia mojawapo ama ni limbwata fulani la kisirisiri ambao watu wanapewa pasina wenyewe kujua. Na mwisho wa siku ukiangalia takwimu kati ya Malawi, Tanzania, Kongo, Uganda, Zambia na sehemu nyingine, utakuta Uganda wao wanaongoza sana kwa kukaa kwenye ndoa yao miaka mingi sana. Fanya uchunguzi utakuja kujua nini au sababu ni nini. Lakini rufyambo ambao kwa majina tofauti, wengine wanaita msikesike, wengine wanaita nakandumbo, wengine wanaita mlalaza, wengine wanaita mkadanga, wengine wanaita macho ya bibi, wengine sijui ni ushanga wa bibi. Kila mmoja anaitwa kulingana na sehemu alipo na hivyo. Kwa hiyo unatakiwa uangalie sana katika video unaoona ili uweze kujua ni mti gani ambao mimi sasa nauzungumzia. Mti huu tumekuwa tunauzungumza sana, lakini kuna vipengele ambavyo muhimu zaidi ukivijua unakuwa umefahamu sana. Mti huu unasaidia sana kuwafungua wanawake wenye kuhitaji kujifungua haraka. Wewe unahitaji kuwa una mwanamke wako anataka ajifungue haraka, kamtafutie tu mizizi ya rufyambo, tafuta na madafu. Unachemsha mizizi ya rufyambo mingi, anakuwa anakunywa kama juisi, lakini kwa siku moja aje na dafu moja. Ina maana kila siku unalikata dafu moja, maji yake ahakikishe ndani ya siku mzima awe ameyamaliza. Atakunywa mara mbili, akunywa mara tatu, akunywa mara moja, akunywa mara tano, lakini kuanzia asubuhi mpaka jioni, it means per day awe amemaliza kabisa kunywa maji ya rufyambo. Kunywa maji ya dafu aliyakuwa anakunywa na maji ya rufyambo kiglasi moja ama vijiko vitatu. Inasaidia sana sana kwa mtu aweze kujifungua haraka na mirija yake iwe safi na salama. Lakini vile vile rufyambo inatuadia vile vile hata kama mtu ambaye hana ujauzito, hapati ujauzito, mtafutie mizizi ya rufyambo mingi sana, mwekee kwenye maji na nini, mwekee na mizizi ya mgomba awe anachemsha na kunywa kwa muda wa siku 14, afanye hivyo mara mbili. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atashika ujauzito huyo mtu, hata kama walimbloga ama walikuwa wanasema huyo mtu ni tasa. Lakini rufyambo ni dawa moja kali sana ya mapenzi. Sawa, kuna njia hiyo mtu ukimfanyia, yani muda wote natamani awe na wewe, muda wote anakuwaza, hata kama alikuwa mbishi kiburi kwa namna gani, lazima atakukumbuka wakati wote. Kwa hiyo njia usiitumie kwa ajili ya kwenda kuwafarakanisha watu kwenye ndoa zao. Hii njia nakufundisha kwa sababu sasa hivi kumekuwa na usaliti mwingi. Unamshangaa mtu mke wa mtu anahangaika, mume wa mtu anahangaika, yani fujo fujo fujo. Kwa hiyo ni njia nyepesi sana na ni njia rahisi mno, unaweza ukaitumia ukaitengeneza. Kwanza upate vitu vitatu tu, upate asali, upate majani ya rufyambo, vile vile upate na dawa moja, uende dukani kwa nunua inaitwa sukari mawe.
Ukienda kununua hiyo dawa, iloweke kidogo tu upate maji yake, tafuta na asali weka kidogo, tafute yao majani ya rufyambo ulienda kuyatafuta mwenyewe kwa nia yako huko, tengeneza. Paka sehemu zako za siri, weka na mate yako kidogo. Ukimtengenezea mtoto wa mtu. Kwa hiyo ukitengeneza hii dawa, iwe she or iwe he or she, they not forget you. Hawezi kukusahau mtoto wa mtu. Yaani hawezi kukusahau. Kwa hiyo kutengeneza hii dawa kwenda kuchezea wake za watu, kuchezea wanaume za watu, Allah atakupa malipo mabaya sana katika hii dunia na kesho akhera. Kwa hiyo utapoitengeneza dawa yako vizuri, utapaka sehemu zako za siri, mwanamke mwanaume, kamuingilie mume mwenzako kwa nia kwamba nataka afanye hivi, nataka anipende, nataka nisikilize, labda ana pesa anipe, masuala mengine utajua wewe mwenyewe. Lakini ni tiba nzuri sana katika masuala ya nguvu za kiume. Kwa wale wanaume wenye changamoto za nguvu za kiume, kuna namna hata 5 hata 10 unaweza ukaitengeneza. Kuna wengine wanachukua tu hiyo mizizi wanaikatakata kidogo, wanaichimba mizizi vizuri, wanaikatakata kidogo inakuwa vipande, kisha wanaweka kwenye jua kidogo, baada ya dakika 20 au 30 itakuwa imesinyaa ile ama imenyauka. Wanatafuna na karanga, afu wanakunywa na maziwa. Unakuwa na nguvu za kiume za ajabu. Usije ukachezea kama una mke, siku moja utakuja kulia. Wengine wanachukua, wenye changamoto kubwa zaidi, wanachukua kuku wa kiume ambaye ameshaanza kupandisha, wanachukua na mizizi, wanamtoa tu utumbo na vitu vingine, wanampikia pamoja yule. Sawa sawa, anakunywa supu yake na nyama yake yote kwa siku moja iishe. Ukitoka pale mzee utawika, utachoka. Wengine wanatumia, chukua hiyo mizizi, wanatafuta na mizizi ya mbaazi, wanatafuta na mizizi ya mpera, wanaichemsha kwa pamoja mizizi yote kwa pamoja, alafu baadaye wanachuja maji yake, wanachukua glasi moja ama glasi mbili, wanaweka mule na dawa tatu. Wanachukua unga wa kitunguu saumu, unga wa kitunguu saumu, unga wa tangawizi na unga wa mchaichai. Yaani ni unga ya hizi vitu ambavyo tunavitumia kila siku. Wanachukua hivyo, wanaweka vijiko jiko kidogo, wanachanganyisha inakuwa kama juisi fulani hivi. Ukinywa hiyo dawa, aise, kijiko vitatu kwa siku. Yaani kwa siku moja kunywa kijiko asubuhi kijiko kimoja, mchana kijiko kimoja, jioni kijiko kimoja. Ukinywa vijiko vitatu kwa siku mpaka hiyo dawa yako ishe, tena huwezi kumaliza kwa sababu tayari utakuwa umeshakuwa na nguvu nyingi sana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile kuna watu ambao wanapitia changamoto mbali mbali. Wengine wanafungwa kinyota, wengine wanafungwa kiliski, wengine wanafungwa kilinge vyao, wengine wanafungwa sijui kazi fulani, lakini mti wa rufyambo unatumika sana sana. Kwa hiyo wengine wana changamoto za kufungwa kiliski, wengine wana changamoto za kufungwa kwenye vilinge vyao, wengine wana maradhi mbalimbali. Ni tiba ambayo unaweza kutibu pumu, wengine ni tiba wanatumia katika masuala ya kama hivyo nimezungumza nguvu za kiume, lakini katika masuala ya uzazi na mambo mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo ni mti wa rufyambo ni mti ambao una uchawi wa aina mbalimbali. Unaweza ukatumia kuchukua zile tunda zake ukatia kwenye ugali, ukasomea tekurusu mara 7, sawa sawa, ukiingia nao kwenye maji kala ile tonge kwa kulimeza kwa kuomba Mwenyezi Mungu, basi mtu anayekoroga chai wake asikuone au ubadilike maji, basi utabadilika maji kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hii ni rufyambo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni mti ambao bado unafahamika katika masuala mbalimbali ya kuweza kujitibia wewe mwenyewe. Kwa hiyo usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kama una maswali, una ushauri, una maoni mbalimbali, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zangu za simu 06559594. Lakini kwa wao ambao unahitaji vitabu vyangu unaweza kuvipata pale Mbagala za KM kwa 150,000 unapata vitabu hivi kwa ofa, vitabu 8. Unaenda kuyaona mambo mengi, siri nyingi ambazo zilizofichwa na wanachuoni mbalimbali, zilizofundishwa na mashehe na vitabu tofauti tofauti, kwa sababu uweze kujisaidia wewe mwenyewe. Lakini mtu mwingine leo anakupigia simu, mimi nahitaji nifahamu mambo ya tiba kiundani zaidi, mimi nataka nisomeshwe, sijui nijue mengi. Ndugu yangu, mimi nilichokifahamu, nilichokuwa nacho kizuri zaidi, nimeshakiandika kwenye vitabu, kwa sababu ndani ya kitabu kimoja unaweza kusoma siri zaidi ya 100 hadi 200. Kwa hiyo sasa simu yako ama kwa 150,000 unaweza kusoma mambo kibao. Unaweza kusema mimi tena kwanza sasa hivi sina shida tena kusoma tiba. Kwa hiyo unaweza ukaja nyumbani ukakaa mwezi nikakufundisha vitu vitatu. Changamoto ninajua mimi mwenyewe na kazi ninazofanya, masuala na adili nayo kwa siku ni mangapi, lakini niliamua kuacha kazi zangu miaka na miaka niandike vitabu kwa ajili ya wewe uweze kufahamu. Kwa hiyo ondoa maswala mimi asini hiyo 150,000 hivi vitabu ndani imeandikwa nini? Mimi ni mwalimu, najua nini cha kukufundisha, najua matatizo gani ya watu. Kwa hiyo nimeandika vitabu special kwa ajili ya kwenda kukusaidia kusoma elimu ya barati, ndio kusoma barati na masuala mengine. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.